الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. An yahlifa zawjun billahi au bisifatin min sifatihi wa huwa qadirun ala wat'i zawjatihi fi qubuliha, wa huwa qadirun ala wat'i zawjatihi fi qubuliha abadan au akthara min arba'ati ashhurin. Ila ni mwanamume rijali kweli kweli, mwanamume aliyokuwa kamili, ana siha iliyokamilika, hana maradhi ya aina yoyote, anayo uwezo wa kumwingilia mke wake. Mwanaume huyu akamwapia mke wake kwa jina la Allah, au akapia kwa sifa miongoni mwa sifa zake Allah, ya kuwa hatomgusi mke wake, ya kuwa hatomwingilia mke wake kwa muda wa miezi 4 au zaidi ya miezi 4. Hiyo ndo ila. Ila ni mwanamume kumwambia mke wake, wallahi, naapa kwa jina la Allah, sintokufa limekugusi au sintokugusi au kukuingilia abadan maisha mazima, au akatia waktu muayyan, sintokugusi kwa muda wa miezi 6 au kwa muda wa mwaka mmoja au kwa muda wa miaka 5 au kwa muda wa miaka 10 au kwa maisha yangu yote mazima, sintokufa nimekugusi ama kukuingilia. Vyovyote vile jambo hili liwe zaidi ya miezi 4, hiyo ndio inaitwa ila katika sheria ya Kiislamu. Allah ametueleza katika Qur'ani 226, 227 Al-Baqara. Allah anaeleza waziwazi, anasema walladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Allah anaeleza anasema, kwa wale ambao wamewaapia wake zao wakaapa kwa jina la Allah, na si kwa jina la Allah peke yake au kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah. Mume akamwapia mke wake Kumwambia naapa kwa yule aliyezinyanyua mbingu saba pasina nguzo, naapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, naapa kwa yule ambaye daima analala na hachoki, naapa kwa yule ambaye anasikia na anaona. Akaapa kwa sifa miongoni mwa sifa zake Allah, au akaapia kwa jambo ambalo halimkiniki kutokea kabla ya miezi minne. Akasema naapa kwa jina la Allah, sintokuingilia mpaka pale Nabii Isa atakaposhuka, sintokugusi mpaka pale Yaajuju na Maajuju watakapodhihiri, sintokugusi mpaka Masihi Dajjali atakapokuja. Haya mambo aliyoyataja haimkiniki kutokea kabla ya miezi minne. Wale waliowaapia wake zao namna hiyo, Allah sasa anatoa maelekezo, anasema wanawake hao wanatakikana kusubiria, wangojee mpaka muda wa miezi minne. Mwezi wa kwanza umekatika, mwezi wa pili umekatika, mwezi wa tatu umekatika. Mwanamume yuko serious na kiapo alichokiapa. Ikifika mwezi wa nne, hapo Uislamu unamwambia yule mwanamume, hapo ndo full stop. Haijalishi ameapia mwaka mzima, haijalishi ameapia miezi misita, haijalishi aliapia miaka misita, haijalishi aliapia maisha yake mazima. Ikifika mwezi wa nne, Uislamu unamtaka huyu mwanamume afanye moja kati ya mambo mawili. Mwanaume yoyote aliyapia, amemwapia au atakayemwapia mke wake jambo hili ninalokueleza, ikifika mwezi wa nne, Mwenyezi Mungu anamtaka huyu mwanamume afanye moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni lazima amwingilie mke wake, ni lazima mgusi mke wake. Haijalishi amefanya miezi misita, aliapia miezi misita, haijalishi aliapia mwaka mzima. Ikifika mwezi wa nne, Uislamu unamwambia lazima akutane naye. Na kama yeye atang'ang'ana akasema mimi ndo msimamo wangu ndio huyo huyo, basi Uislamu unamwambia afanye jambo la pili, ampe talaka mwanamke huyo aende kwao. Ni mawili, moja kati ya mawili, ima kumwingilia au kumpa talaka kaondoke zake. Ikiwa mwanamume atang'ang'ana akasema kwamba yeye anajua kuoa, hajui kuacha, kumwingilia hataki na kumwacha hataki, lazima kesi hii itahama, itoke ndani ya nyumba moja kwa moja iende mpaka kwa kadhi wa eneo hiyo. Lazima kesi yame mpaka kwa kadhi. Mwanamke huyo ahamishe kesi aipeleke kwa kadhi wa Kiislamu. Kadhi ataisikiliza kesi. Mwanamume huyo ameapia kwa jina la Allah ya kuwa hawezi kukutana na mimi, yapata sasa mwezi wa nne hajanigusa. Lazima kadhi atamwita, mwambie una moja kati ya mawili, ima una moja kumwingilia au una moja una khiari ya kumpa talaka akaondoka zake. Mwanamume akijifanya ni mlalamishi, akajifanya ni mbishi, hataki kumwacha mtoto wa watu na kumgusa hataki kumgusa, basi Uislamu unasema kadhi anayo khiari ya kufaskhi ndoa hiyo, akaifutilia mbali, ikawa imemalizika na imekwisha. Huyo ndo Uislamu ulivyotueleza. Qur'ani, Mungu anasema wale walioapia wake zao, wake wasubirie miezi minne, ikifika mwezi minne afanye moja kati ya mawili. Allah sasa anasema fa in fa'u, ikiwa atajirejea akamwingilia mke wake, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah yeye ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rahma. Wa in azamu talaqa, ni moja kati ya mawili. Inawezekana akakataa kata kata kumgusi mke wake, ikiwa ataazimia kutoa talaka, basi hakika ya Allah ni msikivu na anaona. Ndugu yangu Muislamu, pointi ya kuzingatia, mwanamume anapoapia kiapo hicho, ikafika mwezi wa nne akakubali kumwingilia mke wake, akimwingilia tu na kumgusi mke wake, Sheria inamwambia atatoa kafara. Hii ni pointi ya kwanza uzingatie. Wa in aba an yataa ba'da mudhiyi almuddati, na ikiwa atakataa kumwingilia baada ya muda kupita. Wa talabat almar'atu dhalika min, na mwanamume na mwanamke ana mwili, ana haki zake anazozihitaji kwake, basi Uislamu unamwambia arrujuu an yaminihi wa wata'i zawjatihi, ni kurejea katika kiapo chake na akamwingilia mke wake na atoe kafara ya kiapo alichokiapia. Fa in rafadha al-amrayn fa inna al-qadhi yafsakh, fa inna al-qadhi yafsakh. Na ikiwa atakataa yote haya mawili, hakika kadhi yuko tayari kuifuta na kuivunja ndoa hiyo. Jambo la pili la kuzingatia, ikiwa atamwingilia mke wake basi atatoa kafara, na ikiwa atamwapia mke wake, wallahi sintokugusa mpaka miezi 6, lakini mwezi wa pili tu hali kakataa, akaanza kumbembeleza mke wake na akamgusa mke wake, vile vile sheria inamwambia atatoa kafara ya kiapo. Akimwingilia kabla ile miezi 4 haijafika atatoa kafara. Akimwingilia wakati ule wa mwezi wa 4 atatoa kafara. Aking'ang'ana hakuna zaidi ya miezi 4, na hiyo miezi 4 ndio inaitwa ila katika sharia ya Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la pili la kuzingatia, ikiwa sasa mwanamume ataapia kiapo hicho chini ya muda wa miezi 4, akaapa wallahi na apa kwa jina la Allah, sintokugusa kwa muda wa miezi 2 au kwa muda wa miezi 3, wakati aliotaja mwanamume uko chini ya miezi 4, Uislamu utamtazama yule mwanamume, ikiwa atafanya mwezi wa kwanza, akafanya mwezi wa pili, akafanya mwezi wa tatu, basi amekamilisha kiapo chake na Uislamu hauna chochote utakachomtazama. Ikiwa ataapia chini ya miezi 4, alafu wiki moja tu aka uvumilivu kamshinda, akamgusa mke wake, vile vile sheria inamwambia atatoa kafara ya kiapo. Hiyo ndo ila katika Uislamu. Kafara ni nini? Tumesikia kwamba anapomwapia mke wake mwezi wa 4 akimgusa atatoa kafara, kabla miezi 4 akimgusa atatoa kafara. Akiapia chini ya miezi 4, miezi 3 na hakuikamilisha atatoa kafara. Kafara ni nini? Al-Maida Mungu ametueleza akasema, fakafaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara ni moja kati ya mambo matatu yatekeleza. Allah anasema walishize maskini 10. Tena Allah anasema walishize kile chakula ambacho unachowalishiza watu wa nyumbani kwako. Kwa hapa nyumbani ni wali maharagwe, wapikie msosi wa nguvu wale, au unaweza ukawapa michele na maharagwe maskini 10, au kiswatuhum, una khiari ya kuwalisha au ukawavisha, ukatafuta maskini 10 ukawauzia nguo, kama ni wanamume kanzu za kusalia, kama ni wanawake ukawatafutia hijabu za kusalia. Kama hilo unaona hulitaki, au tahriru raqaba, au amwache mtumwa huru. Na watumwa zama zetu hawapo. Haya mambo matatu ndo anaambiwa afanye. Ikiwa hana uwezo wa kuyafanya haya mambo matatu, hana uwezo wa kumlishiza maskini, hana ule uwezo wa kuwavisha hao maskini, na mtumwa huru kumwacha hakuwezekani, Mwenyezi Mungu sasa anamwambia afanye jambo la nne. Jambo la nne halifanyiki ikiwa utakuwa na uwezo wa kuyafanya mambo matatu. Ikiwa uwezo wa kuyafanya mambo matatu hauna, ndo umepewa wewe bonisi ya kufanya jambo la nne. Mwenyezi Mungu anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin, ikiwa kama hatompata mtumwa basi afunge siku tatu. Dhalika kafaratu aimanikum idha halaftum, hiyo ndo kafara ya viapo vyenu munapoapa. Wahfadhu aimanakum, Allah anasema na muhifadhi viapo vyenu. Siku tatu zinakuhusu, tutazifunga kwa kufuatana au tutazifunga kwa kuachana. Hii ni ikhtilafu ya ulama. Katika Hanabila wao wanaona kwamba ni lazima kufunga kwa kuzifatanisha, lakini wapo wanachoni wengine wameona hata ukiziatanisha hamuna tatizo, kwa sababu Allah alipoyazungumza haya masala hakuweka kwamba lazima zifuatane. Hii ndio kafara ambayo unatakikana uitoe. Khulasa ya haya niliyoyasema ni kwamba ilani mwanamume kumwapia mke wake akaapa kwa jina la Allah au kwa sifa miongoni mwa sifa zake ya kuwa hatomgusi mke wake zaidi ya miezi minne au miezi minne. Sasa Uislamu unamwambia mwanamke yule atasubiri, ikifika mwezi wa nne hajaguswa, ni lazima Uislamu uambie mwanamume amgusi mke wake au ampe talaka. Akijifanya mkaidi, kesi iende kwa kadhi. Kadhi atamwita kwa upole mwanamume yule. Akijifanya mkaidi, kadhi anafuta ndoa, hakuna tena ndoa, kila mmoja anakwenda kivyake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa yeye atakubali kumwingilia mke wake, basi analazimika kutoa kafara. Jambo la tatu, ikiwa atamwapia mke wake miezi minne, lakini kabla ule muda haujafika, uvumilivu ukamshinda akamgusa, atatoa kafara. Jambo la tano, ikiwa atapia chini ya miezi minne alafu akaikamilisha, Uislamu hakuna chochote unachokisema ametekeleza kiapo chake. Asipokamilisha ile miezi aliyoyapia miezi miwili, Uislamu unamwambia atatoa kafara. Kafara ni moja kati ya matatu: kuwalishiza maskini 10 au kuwavisha au kumwacha mtumwa huru. Kama una uwezo wa hayo yote, basi unaambiwa ufunge siku tatu. Al-ilau muharramun fil islam, muharramun fil islami liannahu yaminun ala tarki wajibin. Ila hili jambo ninalokuambia la mume kumwapia mke wake kwa namna hiyo ni haramu katika Uislamu. Uislamu unakataza mwanamume kufanya hivyo kwa sababu mwanamume huyu ameapia kwa kitu cha wajibu. Ni kama aseme mimi naapa kwamba sintorudi kusali. Kusali kwake ni wajibu, kisha akapia kitu cha wajibu, na kufanya jambo hilo ni wajibu kwake, kisha yeye anajiapizia kwamba hatofanya jambo lile la wajibu. Automatically Uislamu unamwambia jambo hili ni haramu kwake kulifanya. Hili jambo la ila lina sharti zake. Hizi sharti zikikamilika, hapo ndipo unaambiwa wewe umeingia katika jambo la ila. Kukikosekana moja kati ya hayo, basi wewe unaambiwa kwamba haujatekeleza masharti ya ila na wala hukumu haikugusi. Masharti matano yasikilize. Sharti ya kwanza, an yakuna min azawjin yumkinuhu alwata. Kwanza huyu mwanamume awe ana uwezo wa kuingilia, hana maradhi ya aina yoyote, si mgonjwa, awe ana huyo uwezo wa kufanya hivyo. Sharti ya pili, an yahlifa billahi au bisifatin min sifatihi, atakapoapia aapie kwa jina la Allah au aapie kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Asisemi na apa mashafu ya Mtume, na asisemi na apa mashafu ya Mtume au na apa kwa kuelekea kibla, na viapo mnavyovijua mwenyewe. Lazima kiapo hicho kifungamane na jina la Allah au kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Sharti ya tatu, an yahlifa ala tarki alwat'i fi alqubul, aapie kwamba hatomuingilia mke wake nafasi ile ambaye sheria imemlazimisha kuingilia, isiwe ameapia kinyume cha maumbile, kwa sababu kinyume cha maumbile si nafasi ambayo Qur'ani imekueleza kuwa ndo nafasi ya kuingilia. Sharti ya nne, an yahlifa ala tarki alwat'i akthar min 4 ashhur, aapie kwamba anaacha kumwingilia mke wake zaidi ya miezi minne. Hiyo ndio inaitwa ila.
Akiapia chini ya miezi 4 bado haijaingia katika hukumu. Sharti ya tano na ya mwisho, an yakuna zawjatu mimman yumkinu watuha, ni lazima mwanamke huyo awe ni katika wale ambao kuna uwezekano wa kuingiliwa. Mwanamke si mgonjwa wala hana tatizo la aina yoyote. Na ikiwa itafika mwezi ule wa 4 akawa mwanamke ana udhuru wa kisheria, hawezi akaingiliwa, basi Uislamu unamwambia atamke kwa matamshi ya kuwa atakapokuwa tahira akasafika na udhuru kaondoka, nitamuingilia. Lazima atamke matamshi hayo. Jambo hili ndugu zangu wa Kiislamu, yanaqidu lislamu min kulli zawjin yasihu talaquhu, ili jambo la ila linamwakikikia kila mwanamume ambaye inasihi kwake kutoa talaka. Mwanamume yoyote ambaye talaka iko mikononi mwake, ana uwezo wa kumwacha mke, jambo hili akilifanya linaingia katika hukmu na hukmu inamgusa. Musliman kana am kafira, sawa awe ni Muislamu, sawa awe ni kafiri, wote wanaingia katika hukmu. Hurran au abdan, sawa awe ni muungwana, sawa awe ni mtumwa, wote hukmu hii inawagusa. Vile vile hata hasira, asisemi mwanamume niliyasema kwa hasira. Hakuna cha hasira. Uwe umeapia una hasira, ule haukuapia una hasira, yote yanaingia katika hukmu. Wa min azawjati allati lam yadkhul biha, hata yule mwanamke ambaye, mke ambaye haingiliwi labda kwa dharura fulani wakati huyo ukamwapizia, vile vile hukumu inakugusa wewe kama mwanamume. Hii ndio inaitwa ila katika sharia yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Kiislamu, jambo hili la kufikia nafasi hii ya kuingia katika ila, hakuna chochote kinachosababishwa isipokuwa ni hasira. Na Waswahili wamesema hasira ni hasara. Wanamume lazima mambo mengine muende taratibu. Mukiwa na hasira mutafikia nafasi ambapo mulikuwa hamtarajii kufikia. Pengine mke wako bado unampenda, lakini kutokamana na hasira zimekusababishia kufikia katika hali nzito kama hiyo. Wanawake hawa ambao tunaishi nao ni lazima muishi nao mujue kwamba ni viumbe dhaifu. Kana fi khalqi an-nisa'i dha'afun wa unutha, hakika katika maumbile ya wanawake, wanawake ni wadhaifu na wanawake wanauke. Hilo jambo biasli khilqatihinna, ndo asili ya wanamume wanawake walivyoumbwa. Ukiwa wewe ni mtu wa hasira hasira, basi utaacha wanawake wengi. Ikiwa wewe ni mtu wa hasira hasira, basi itakuwa ni ugomvi kila, kila mara. Wewe hujapata kuyasikiliza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Pokea hadithi hii kama mwanamume, usikilize Bwana Mtume alituelezaje juu ya watoto hao wa kike. Alimamu al-Bukhari ameipitisha katika sahihi yake hadithi nambari 3331. Alimamu Muslim naye akaipitisha vile vile hadithi nambari 1468. Nasiruddin Muhammad al-Albani katika kitabu chake cha Sahihu al-Jami', katazame katika ukurasa wa 960, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad alisema, sikiliza kwa makini, istausu bin nisai khaira. Mtume anatoa tangazo kwa nyinyi wanamume, anasema wausieni kheri wanawake, kaeni nao chini, mnawapa mauidha, wapeni nasaha mbalimbali. Fa inna almar'ata khuliqat min dila'in, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waju shay'in fi dilai a'lahu, Mtume anasema na hakika kitu kilichopinda kikwelikweli katika ubavu wake ni kile kilichokuwa juu yake. Sikiliza sasa, Mtume anasema fa in dhahabat tuqimuhu kasartahu, ikiwa wewe utasimama kama mwanamume ukataka kuusimamisha kuunyoosha, Mtume anasema utauvunja. Ukitaka kutumia maguvu kutaka kuunyoosha, lazima utauvunja. Wa in taraktahu lam yazil a'waju, na ikiwa utauacha hivyo hivyo Basi ujue kwamba umeishi na kitu ambacho hakikunyoka, kimepinda. Hivyo dawa ni nini? Fastausu binnisai khaira, wausieni kheri wanawake, wapeni mauidha sana. Ni watu ambao wana mapungufu ya hapa na pale. Usiwe ni mwanamume wa kila mara kukasirika, wewe kila ukiingia hauna kucheka, kila unapoingia ndani ya nyumba ni kukasirika, mara kupiga kikombe teke. Kisa nini? Ati mke kaongeza chumvi nyingi katika chakula, hiyo ndo sababu imemfanya ananuna usiku mzima, anakasirika, hasemeshi watu, yani nyumba yake imekuwa ni jahannam, watu hawana furaha. Anapoingia baba, basi mke na watoto hawako katika amani. Nani amekufundisha kwamba huo ndo wanamume? Nani alikufundisha hivyo? Kama baba hayupo, utamwona mwanamke yule amekaa na amani, ametulizana. Utaona watoto wale wanavyochangamka, wanavyokimbia huku na kule. Salamu ya baba mlangoni, akikohoa baba mlangoni, basi nyumbani kote wanakuwa kama kilioni. Hakuna wanaume wa namna hiyo. Punguza hasira, hasira zitakufikia wewe kufikia mahala pasipo. Alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, Rasulullah, ausini, niusie ya Rasulullah. Mtume alimtazama yule bwana akayazungumza maneno mafupi, mujizul matni lakinaha adhimul maana, maneno ambayo muundo wake ni mfupi, herufu zake zinahesabilika hata kwa vidole, lakini maana yake ni kubwa kweli kweli. Alimwambia la taghdab, usikasirike. Yule bwana akaona nasaha hii ya kukasirika tu, hii ya kukasirika, kaona kwamba jambo jepesi, akamwacha Mtume. Baada ya siku akarudi, labda leo Mtume anaweza akanipa nasaha kubwa kuliko ile ya mwanzo. Karudi tena akamwambia, niusie ya Rasulullah. Mtume alimwambia la taghdab, usikasirike. Siku nyingine hiyo akaona labda siku nyingine atanipa nasaha nyingine kuliko lile. Akarudi mara ya tatu akamwambia Rasulullah, unaweza ukanipa nasaha? Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Mwenyewe anasema faraddada miraran, alirudia na akakariri tena na tena na zaidi ya tena, anamwambia usikasirike. Huu ndo wasia tumepata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hasira zinaweza zikaharibu vitu. Bwana Mtume alieleza akasema, laisa shadidu bisur'a, sio mwenye nguvu yule mwanamume mwenye miraba minne anaweza akawafumua wanaume watatu na akawatia mieleka, ati huyo ndo akaitwa mwenye nguvu. Mtume anasema huyo sio mwenye nguvu, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Hasira zimempanda mpaka kichwani, ataikontrol vipi nafsi yake? Ataipeleka vipi ile nafsi yake kutokamana na hasira zake, atakavyojishika, atakavyojikontrol wakati wa hasira. Mtume anasema huyo ndo mwenye nguvu hasa. Hali maneno yaliyotoka katika kinywa cha mtukufu wa daraja, khairul khalqi wa habibul haqi, sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun. Wanamume munaonisikiliza, wanamume wenzangu, mambo mengine kwao wakina mama, mambo mengine tufumbie macho, mambo mengine tuyapuuzie, tuyafanye kama hatuyaoni. Si kila kakitu unadakia wewe, ndoa yako haitomaliza wiki mbili, itakuwa kila siku ugomvi na mashtaka yasiyokwisha, kwa sababu hayo ndo mapungufu waliokuwa nayo. Na ikiwa wewe utatumia hasira zitakufikisha pabaya. Nimalizie na kisa hichi kukuonyesha kwamba hasira inaweza ikamfikisha mtu pahala pazito. Kisa hichi Al-Imam Al-Baihaqi amekipitisha katika kitabu chake As-Sunan Al-Kubra. Alikuwa bwana mmoja anaitwa Aus ibn Samit, sahaba wa Mtume huyo radhiyallahu anhu. Alikuwa na mke wake anaitwa Khawlatu bintu Thalaba. Hao waliishi mpaka wakazeekeshana, wakafika uzeeni. Baadhi ulama wanasema huyu bwana ambaye kisha kuwa mtu mzima ni mtu ambaye alikuwa na hasira za karibu, kakitu kadogo tu ameshapatwa na hasira, ameshakasirika. Sasa siku hiyo ilikuwa baada salati al-asri, katoka huku alipotoka kaja mpaka nyumbani kwake, kamkuta mkewe Ana maji, anamaliza kuchukua udhu, anataka kusali salatul asri. Mwanamume yule akamtaka mke wake ampe haki yake ya ndoa. Mume akamwambia kwa maneno mazuri tu tena ya upole, kumwambia subiri nitekeleze haki ya Mungu, nikimaliza haki ya Mungu nawe nitakutekelezea haki yako. Mwanamume hakupenda, kakasirika. Alafu si kukasirika tu, katoa na maneno mazito, kamwambia anti alayya ka dhahari ummi. Sasa sikiliza, nasema hivi, mimi na wewe kukugusa wewe kama vile nimegusa mgongo wa mama yangu. Hasira hizo zimempelekea kusema hayo. Mke akasali, alipomaliza sala mume kasahau alichokisema, kataka tena haki yake. Mke akasema wallahi siwezi nikafanya jambo hili mpaka kesi hii niipeleke kwa Bwana Mtume Muhammad. Maneno haya aliyosema huyu bwana yalikuwa yanasadikika kwamba ni talaka zama za ujahilia. Yule mwanamke alikwenda mpaka kwa Bwana Mtume, alifika mpaka kwa Mtume na akamweleza, kasema ya Rasulullah, Aus ibn Samit alinichukua mimi bado mbichi, mtoto mdogo kweli kweli, tumeishi naye mpaka leo kanizeekesha, tunao watoto tunalea, ananambia mimi akinigusa sawa na mgongo wa mama yake. Mtume alikuwa hana majibu mengi, bali alichomwambia, alimwambia ma araki illa waqad harimti alayhi, hakuna ninachokiona kwako wewe ila wewe umeshakuwa haramu kwake, ameshakuwa haramu kwako, hawezi tena kuwa mke mume wako. Mke anamwambia Rasulullah, litazame hilo, mimi na yeye tuna watoto, hakuna maslahi makubwa ninayaona zaidi ya hao watoto. Ikiwa hii ndoa itavunjika, watoto lazima watagawika, wakwenda kwake watakufa, wakenda kwangu mimi watakufa na njaa, kwa sababu yeye ndo mtafutaji, mpambanaji, yeye ndo mwanamume anatafuta. Na wakija wakenda kwake yeye, mimi ninahofia watoto zangu wasipati malezi ninayoyataka mimi mama yao. Lakini majibu ya Mtume alikuwa ni yale yale, hakuna ninachokiona kwako isipokuwa umekuwa haramu. Mwanamke yule kwa uchungu kweli kweli akatoka ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, na nasema alikuwa anatikisa midomo yake, kaondoka kenda zake. Nini alichokuwa akisema? Ila Allahi ashku, ikiwa kesi hii imeshindikana kwa Bwana Mtume Muhammad, basi malafa haya ninayahamisha, ninapeleka kwa mmiliki wa mbingu na ardhi. Nachukua dokumenti hizi nazipeleka kwa ekulu ya mbingu ya saba, namshtakia Allah. Kaondoka zake. Azikuchelewa muda mchache, Jibrilu anazichana mbingu saba, anakuja na ujumbe kumfikishia Bwana Mtume Muhammad. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amekwisha sikia Allah neno la yule ambaye alikuwa akikujadili kuhusu mume wake. Watashtaki ila Allah, na akamshtakia Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia zile hiwar, conversation ambazo mlikuwa mnazifanya, Allah anazisikia. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah anaona, anasikia na anaona. Allah akaanza kusafisha mazingira kwanza, kuonesha kwamba wale wanaowafananisha wake sawa na mama wale si mama zao. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura. Kasafisha kwanza mazingira kwamba unayosema ni uongo, kisha akamuonesha nini afanye yule mwanamume. Hii katika sharia inaitwa adhihar, sio mada yetu, lakini ninachotaka kukuonyesha wewe na kilichonisababisha kukuletea habari hizi, hasira. Tazama zilipomfikisha bwana huyu, hasira zimemfikisha fasi pazito mpaka wanabutahika, mapenzi bado yakingaliki, lakini nyumba inacheza mpaka Mwenyezi Mungu anaingilia kati ndoa hii. Tizama mwanamume mwenzangu, wanawake tuishi nao kwa akili wakati mwingine, sio kila jambo wewe umeshakuwa juu, sio kila jambo unaripuka. Mambo mengine yafumbie macho, Mambo mengine yaache yapite, na hapo ndo mtakwenda salama salimin na mtafika nchi kavu kwa amani na usalama uliosalimika. Hiyo hadhihi risalati ilaikum, huu ndo ujumbe wangu kwenu wanamume, msikilize, msijikute mmeingia katika matatizo mazito ambayo mtashindwa kujitatua kweli kweli. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khaira nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.